Bado tunadai kupatikana kwa viongozi wetu waliotekwa na kupotezwa.
Ni sauti ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, Freeman Mbowe, akizungumza na waandishi wa habari katika eneo la Magomeni jijini Dar es Salaam, eneo ambalo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilibainisha kuwa kitaanzia maandamano yake ya amani katika jiji hili la Dar es Salaam.
Bado tunadai kupatikana kwa viongozi wetu waliotekwa na kupotezwa, na bado kuna madai tuliyotoa kwa serikali kuhusiana na kinachoendelea ndani ya taifa letu leo ya kuteka watu, kupotea watu na hata kuuawa watu. Maandamano ni haki ya kikatiba. Pale nguvu kubwa kama hii inavyotumika kukusanya askari wengi ambao wana silaha na gharama kubwa kwa mlipa kodi wa nchi, nafikiri sio sawasawa wala sio haki, kwa sababu maandamano yetu ni ya maombolezo, ni maandamano ya amani ambayo hayakusudii kumdhuru mtu yeyote. Sasa tunasikitika tu kwamba nguvu kubwa inatumika kutisha raia, kunyima uhuru wa raia. Sasa mimi kama mwenyekiti nimelazimika kuja hapa ambako ndio ilikuwa eneo la kuanzia maandamano ili kuona hali halisi ni nini, na kama ni polisi wapo ama mtu yeyote, mimi niko tayari kukabili kile. Kuandamana, nitaandamana na ninyi, hata nyinyi sisemi wa Tanzania ama ninyi hamuoni shida ya utekaji, hamuoni shida ya upotevu wa watu na mauaji, hamuoni? Nguvu ya ziada sana imetumika. Viongozi wetu wote wamezingirwa majumbani kwao. Mimi kwa bahati nzuri sikuwa nyumbani kwangu.
Wakati akizungumza na waandishi wa habari, askari wa jeshi la polisi wakafika katika eneo hili na kumkamata Freeman Mbowe.
Tulia basi sasa, tulia basi. Kwani shida iko wapi? Shida iko wapi?
Ngoja basi. Waandishi wa habari, samahani nini? Samahani waandishi wa habari. Samahani. Kwani kuna
Kunivuta pale. Wewe niambie nielekeze kwa kwenda. Kunivuta usinivuta. Wewe nielekeze twende wapi? Wewe nielekeze twende wapi?
Njoo.
Sauti hizi ambazo unazisikia ni sauti za baadhi ya waandishi wa habari waliokuwepo katika eneo hili.
Niki.
Kwani nimefanya nini?
Wewe nielekeze. Sasa wapi nielekeze? Haina shida. Wewe nielekeze. Hii ndio gharama tunayolipa demokrasia katika nchi yetu. Ngoja chifu.
Twende sasa, twende.
Hii ndio gharama.
Njoo basi, njoo nifuate.
Hii ndio gharama demokrasia tunayolipa katika nchi hii.
Septemba 11, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilitangaza kufanya maandamano ambayo chama hicho kilibainisha kuwa ni amani yenye lengo la kulaani matukio ya watu kutekwa, kuuawa na kuteswa. Licha ya Chadema kutangaza maandamano hayo, jeshi la polisi kupitia msemaji wake David Misime lilitangaza kuyapiga marufuku maandamano hayo. Wakati maandamano hayo yakipigwa marufuku kufanyika, sheria nchini Tanzania zinasemaje kuhusu maandamano yanayopangwa katika taifa hilo? Wakili Onesmo Olengurumwa ni mratibu wa mtandao wa tetezi wa haki za binadamu nchini Tanzania, anasema.
Maandamano maana yake ni nafasi ya mwisho ya kutaka kusikilizwa. Jamii inataka kusikilizwa au kundi fulani inataka kusikilizwa. Ni ujumbe wa mwisho ambao sasa maandamano ni haki ya kikatiba. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetoa haki kwa wananchi kukusanyika popote pale kwa ajili ya haki zao, kujadili mambo yao ya msingi popote pale wanapotaka, na haijatolewa na sheria nyingine yoyote, ni swala la kikatiba. Maandamano ni haki za binadamu, ni michakato, ni njia za haki za binadamu ambazo zinaruhusiwa duniani kote kwa wananchi kwenda kuonyesha hisia zao mbalimbali.